Monsignor Protase Rugambwa, Arcivescovo Coadiutore di Tabora.
Ni neema ya pekee katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ambapo miezi michache tu iliyopita Baba Mtakatifu alimteua Askofu Protas Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, na wiki chache zilizopita alipokelewa jimboni hapo. Kabla furaha haijapoa, Baba Mtakatifu amemteua tena kuwa kardinali wa Tanzania.
Tulikuwa kwenye ibada, tunatoka kwenye ibada, basi ndo nakuja kuambiwa hapa kuna kitu fulani ambacho tunaonekana kiko kinapita saizi kwenye mitandao. Si kitu gani hicho? Basi ndo kama amenionyesha nikaona, na mimi nikaa nimeshtuka. Kasema lakini basi tuyapokee yote hayo, ni mapenzi ya Mungu.
Kardinali mteule Protas Rugambwa anakuwa kardinali wa tatu nchini Tanzania, akitanguliwa na Laurian Rugambwa ambaye alikuwa kardinali wa kwanza Mwafrika aliyefariki dunia mwaka 1997 na kufuatiwa na Polycarp Pengo. Na hapa anafafanua asili ya yeye kutumia jina Rugambwa.
Huyo mjomba wakati anasubiri mama nizae, sitoki, akasema sasa leo leo ndio nabidi nikampokee rafiki yangu Laurian Kardinali Rugambwa anarudi kutoka Rome, nibaki hapo hospitali. Na kabla ya hapo alishamweka mama kwenye gari lake akamwendesha kusudi aweze kumtoa mtoto huyo atoke. Akaamua kumwacha mama pale hospitalini, ndio akaenda ashiriki pamoja na wenzake kumpokea Laurian Kardinali Rugambwa. Sasa wamempokea, wamemaliza, anarudi sasa, alitaka arudi hospitalini kwenda kuona kilichotokea, ndiye anakuta nimezaliwa. Sasa sema huyu mtoto kwa kweli ni baraka za Rugambwa.
Uteuzi wake umekuwa baraka, na hapa Askofu Mkuu Paulo Ruzoka anashukuru kwa mwandamizi wake kuteuliwa kuwa kardinali.
Takriban ni wiki mbili tu ameingia hapa na neema ikashuka zaidi, akaweza kuteuliwa katika wadhifa huo ambao nakuwa ni mshauri wa Baba Mtakatifu katika nafasi ya kwanza kabisa na mwakilishi wake katika maeneo ambayo anafanya kazi sasa, ambayo ni Jimbo Kuu la Tabora. Kwa kweli tuna shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hii ambayo ametujalia.
Batilda Buriani ni mkuu wa mkoa wa Tabora, naye amefika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora kushuhudia makuu ya Mungu.
Tunazidi kuomba kwamba furaha hii idumu na tuweze mkoa ukawa na mafanikio ya kimaendeleo. Zidi kutuombea tuondokane na masuala machache ya mambo ya kishirikina ambayo bado tunayo katika mkoa, lakini pia tujenge mioyo za watu ikaweza kumwabudu Mungu, kwa sababu bado tuna jamii kubwa ambayo hawana imani ya aina yoyote ya dini.
Kila mtu amependezwa na haya, na hata Mtanzania namba moja Rais Samia Suluhu Hassan amemtakia kheri na kumhaidia sala zake anapoendelea na kazi yake ya utume.
Mama Samia Suluhu Hassan, najua nimesoma Twitter yake jana, ilikuwa inanivuta kweli na inavuta hata ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Isidore Mpango, na yenyewe nimeisoma tayari Twitter yake, na viongozi wengine wako wanaandika. Nitakapotulia kwa vyote nitawajibu vizuri kwa heshima kabisa.
Askofu Rugambwa ameshukuru kuteuliwa kwake, huku akiwataka Watanzania kudumisha amani na utulivu na kuishi kwa mshikamano bila kujali udini na ukabila, kwani kufanya hivyo kutaharibu tunu msingi ya taifa letu.
Sasa pamoja na nchi tuko pamoja, ni sisi wenyewe wote ni raia. Cha kwanza kwanza ni raia, kabla hata hujawa Mkatoliki, sijawa Muislamu, sijawa Mprotestanti, raia. Kwa hiyo hilo ndo tunapaswa tulipiganie hasa, alafu na mambo mengine yanakuja, iwe ni nguvu kabisa ambayo inatupeleka katika hayo tunayotaka kabisa. Kama ni amani tuwe na amani hiyo, kama ni upendo tuwe na upendo huo, na kama ni furaha tuwe nayo, na ni wote, sio mmoja au wawili watatu, sio Kardinali Rugambwa, no, no, no. Watu wote wa Tanzania tuwe na furaha hiyo ambayo tunapenda, basi tutembee nayo, na kumbe taifa letu lizidi kukua.
Tarehe 13 Aprili 2023, Baba Mtakatifu alimteua Askofu Mkuu Protas Rugambwa kuwa askofu mkuu mwenye haki ya kurithi Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Na Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023, Baba Mtakatifu Francisco amemteua kuwa kardinali wa tatu wa Tanzania.